Kwa majina naitwa Mary Kisanga, natoka mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Nina mwanangu hapa anaitwa Meshaki. Alipata ganzi kwenye mguu mmoja baada ya kuchoma sindano ya kwanza, ya pili ikafa yote mpaka kiunoni. Nafikiri kuna nilivyomleta hapa kama wiki 3 zilizopita, kuna walikuwa wanamuona alikuwa hawezi.
Aha.
Lakini baba ulikuwa umeenda Israeli, nilikuwa wakuta watumishi, nikaongea na baba hapa, akaniambia nijitahidi hiyo Jumapili iliyofuata ndio ulikuwa unarudi Israeli.
Kutoka Israeli. Aha.
Nilimleta, kwa kweli hukumgusa. Tulihudhuria ile ibada ile ulivyoenda kuwaona kwenye hema la wagonjwa pale nje, ulivyomfikia tu ulikomea pale, hukumgusa, ukarudi huku, hatukuweza kunani. Nikamwambia usijali, Mungu anatenda, ana sababu. Kwa hiyo Jumapili hii iliyopita tulishindwa kuja kwa ajili ya kumleta hapa, nilikosa namna ya kumleta usafiri.
Aha.
Lakini Jumatatu iliyoamka ile baada ya siku ya Israeli, nikiwa nyumbani, yani nilimwacha kwa kaka yake hapa Goba, mimi nikiwa akiwa mlemavu kabisa, hawezi kukanyaga kabisa, alikuwa hawezi.
Akiwa mlemavu kabisa. Hawezi kukanyaga,
Watumishi ndio walikuwa wananisaidia hapa, wenyewe ni mashahidi, wanambeba.
wanambeba. Aha.
Nikiwa kule Mbezi Beach kwa dada nako nilikuwa namuuguza anaumwa, nikapigiwa simu jioni wapangaji, wakaniambia mama Meshaki huku, Meshaki anatembea.
So unaweza ukasimama ukampigia Yesu makofi. Leo sioni watu walioko hapa. Can you stand up and clap your hands to our Lord Jesus Christ? Wakakwambia nini?
Kwanza kaka yake ndo alinipigia simu akaniambia, mama simu yako umeweka wapi? Nikamwambia iko mbali na mimi, huwa ni tablet, kwa hiyo nashindwa kuzunguka nayo.
Aha.
Nikamwambia sijaangalia. Akaniambia kaangalie kule wakina mama Jessica wanakupigia simu, Meshaki ndani anatembea.
Aha.
Nikamwambia ni uongo. Akaniambia kweli. Nikamwambia asante Yesu. Basi ile akaniambia kafungua na kurushia picha. Kwenda kufungua nikakuta wanatembea naye tayari anatembea, wanamwambia tupa hilo fimbo, alikuwa na ufagio wa ndani ule mrefu. Anatembea Meshaki. Kweli nikamwona anatembea, nikamshukuru sana Mungu. Akaniambia nitarudi kule kwa mtumishi wa Israeli nikashuhudie matendo makuu.
Hebu mpigie Yesu makofi. Sikufika hata kumwekea huyu mtoto kijana wake mkono.
The woman said that I did not even lay hands upon the child.
Lakini anasema akamwambia kijana wake, wewe amini.
But she said, she told the child, believe.
Na ile siku watu wengi wanaweza wakajiuliza maswali, kwa nini sikuombea wagonjwa wote?
That day people can ask questions, why didn't I pray for all the sick people?
Kwa sababu nilipokuwa nataka kuendelea, Roho Mungu akaniambia ishia hapo hapo.
When I wanted to pursue, the Holy Spirit said, end there.
Hii kufundisha ya kwamba anayeponya si mwanadamu.
Telling that the one who heals is not a man.
Anayeponya ni Mungu ambaye anatumia wanadamu.
The one who heals is God.
Alikuwa ndo ana mwezi mmoja na wiki 2, ndio ghafla tu.
Ghafla tu. Ghafla tu. Au atembei wala afanyi chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnashukuru Mungu amekuja kutembea. Mbona naona nguvu ya Mungu bado inaendelea kufanya kazi?
Ndio. Ndio hivyo wanasema misuli ilikosa, kuna mikandamizo kwenye misuli, kwa hiyo hivyo ndo anarudi.
Kwa hiyo mlikuwa mnakuja naye mmembeba.
Wote ni washahidi wako hapa, walikuwa na bila watumishi mimi nilikuwa simwezi wala kumtoa huku ndani siwezi.
Wangapi walikuwa wanamuona? Can you clap your hands for Jesus Christ of Nazareth? Hallelujah. Hello. Shh. Unaitwa nani bwana?
Meshaki.
Nini kilikupata?
Niliparalyze tu ghafla, ndio.
Ghafla. Ilikuweje ukaanza kutembea?
Nilikuwa siku ile nilivyotoka kwenye maombi nikasema ndio.
Hapa.
Nikasema mbona mtumishi hajanigusa? Sasa ndo nilivyokaa usiku nikasema Mungu naomba uniponye kwa imani hata kama mtumishi hajanigusa nimefika. Kweli ilikuwa imefika muda nikasikia mguu unauma, nikasema ngoja nimeze dawa maumivu. Nikashuka kitandani, maana nilikuwa ni mtu wa kulala kitandani. Nikashuka mwenyewe nikashangaa naweza kupiga hatua.
Out. Yesu, kila mtu akujua wewe ni Bwana. Thank you Holy Spirit. Amen. Kaa. Kaa, kaa mwenyewe. Kaa tu, usisikilizie chochote, weka.
Unasikia mwili umekuwa na nini?
Mwepesi.
Nipe mkono wako. Nipe mkono. Haya, tembea. Clap your hands for Jesus, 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 Jesus. My God. Clap your hands for Jesus. Uwe mzima kwa jina la Yesu. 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 Tangu leo uwe mzima na uwe na afya.
From today, be healed and healthy.
Ninaamuru mifupa yako
I command your bones to be alive.
iwe hai, ukawa ushuhuda ulio hai.
Be a living testimony.
Amen.
Amen.
Ukija kushuhudia tena utakuja na mpira.
When you come testify again, you'll come with a ball.
Amina mtumishi.
Unajua mpira? Ha?
Ndiyo mtumishi.
So tutakuja kucheza mpira hapa.
We shall come and do a football.
It will be itakuwa Jumapili ijayo.
Amen.
It will be next Sunday.
Ndiyo mtumishi.
Utakuwa unaweza kukimbia.
You'll be able to run.
Amina mtumishi.
Utakuja na mpira.
You'll come with a ball.
Nataka akija hapa aje na mpira.
I want him to come here with a ball.
Umenisikia?
Nasikia.
Piga kelele na utoke na usimrudi tena.
Roho mateso na kuamuru, scream and get out.
Nenda. Nasema nenda.
I say go out.
Kwa heri.
Bye bye.
Nenda.
Go.
Go!
Nenda.
In the name Jesus.
Katika jina la Yesu.
Halo, mami, Yesu ameshamponya kijana wako.
So Jesus has healed your son.
Juma.